Al Kheri Online TV.
Jina langu naitwa Shadia Said Awadh. Nipo hapa Andalusia Training Center, ni manager, msimamizi wa manager wa kituo hichi. Kituo chetu cha Andalusia Training Center ni kituo cha mafunzo mbalimbali ambao tunawapa watoto wetu vijana wa kike na wa kiume wa dini tofauti, kabila tofauti na mbalimbali. Watoto wetu waliomaliza darasa 7, waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, tunawapa mafunzo ambao wajitegemee wenyewe kwenye ujasiriamali wao. Mafunzo tunayatoa ni ushonaji kwa wanawake, kwa wasichana, kina mama na wanaume pia. Muda wao unakuwa tofauti wa ushonaji. Asubuhi wanakuja wanawake, mchana wanakuja wanaume, mwisho saa 9.
Kuna mafunzo ya makeup, hairdressing ya nywele na hijab. Kuna mafunzo ya lugha, mtu ambaye anataka kujifundisha lugha ya Kiswahili, Kiingereza na Kiarabu. Kuna muda wao pia wanakuja kujifundisha watu mbalimbali. Na kuna mafunzo ambayo hii ni tuko chini ya Al-Haramain, tunafundisha ualimu wa chekechea, early nursery childhood, iko certificate na diploma. Hawa tunachukua wanafunzi wetu waliomaliza form 4, tunafundisha mafunzo ya kufundisha walimu wa awali. Hii mafunzo ni ya mwaka mmoja, lakini ndani ya mwaka mmoja kuna miezi mitatu tunapelekea practical field. Wanakwenda kwenye mashule, wanaenda kufundisha. Baada ya pale wanafanya mtihani yao, wanapata certificate zao. Na tunashukuru sasa hivi tumeanza mwaka jana na haya mafunzo yanaanza January intake ya kwanza na intake mpya June, kwa mwaka mara mbili tunachukua. Nashukuru Mungu tangu tulipoanza mwaka jana mpaka mwaka huu wanafunzi wetu wote wamepata kazi na sasa hivi wanaendelea na diploma. Diploma pia ya early childhood ni ya mchana kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 11. Asubuhi wanaenda mashuleni walikoajiriwa, ikifika mchana wanakuja kujifundisha diploma. Hii inawapa ajira vijana wetu ambao badala ya kukaa nyumbani, lakini ajira wanazipata kutokana na haya mafunzo. Popote wanapokwenda, ajira hii inasaidia sana kwa vijana wetu. Tunawataka kina mama na kina baba wasiwache watoto wao wakakata tamaa. Elimu ya sekondari ni mwanzo tu, sio mwisho wa maisha. Pale ni kama umeanza kujifundisha, lakini elimu ya mafunzo ni muhimu sana kwa vijana wetu kujiajiri wenyewe, kuto kusubiri kuajiriwa. Kwa hiyo tunahimiza waje kusoma kwenye senta yetu. Ada zetu ni nzuri sana, wasisitegemee labda ada ghali, ni ada ya rahisi na wanalipa kwenye installment. Tunakaribisha sana. Na mchana kuna mafunzo ya dini madrasa. Hii madrasa ni kwa ajili ya Waislamu. Madrasa tunachukua watoto wa kiume kuanzia miaka 3 mpaka miaka 12, lakini kwa watoto wa kike kuanzia miaka 3 mpaka 15. Madrasa inaanza saa 9:30 mpaka saa 12 kasoro dakika 10. Katika madrasa wanafundisha Quran, wanafundisha Nurania, wanafundisha namna kusoma Quran vizuri, wanafundisha Islamic knowledge kwa English, mambo fikhi, mambo ya sira yote, na wanafundisha lugha ya Kiarabu, namna kuandika, kusoma na kuifahamu. Na ni kama ni shule, wana madarasa yao ya watoto kuanzia nursery, primary, unapokwenda stage by stage. Wanafanya mitihani yao mwisho wa mwaka, katikati ya mwaka wanafanya mtihani, wanapata result zao, wanaenda darasa lingine. Karibuni sana Andalusia. Andalusia ni yenu, karibuni wote. Msidhani kama hapa tuko mji, tuko town mkaona kama labda ni ya watu binafsi, ya watu kama kategori fulani, lakini ni ya watu wote. Karibuni sana mje kujiunga kuleta watoto wenu. Asanteni sana. Andalusia tuko mtaa wa Mfaume, tuko kabla ya Mzumbe University, lakini wengi hapa ukifika Mfaume wanajua kwa Mchacho. Ukifika kwa Mchacho unaongoza, kuna First Academy, kuna daktari wa meno. Baada ya daktari wa meno, mkono wa kulia kuna nyumba ya chini, nje kumechorwa mapicha mbalimbali za kushona na kila mahali. Kwa usafiri, mtu akija kwa mwendo kasi anashukia Fire, mtu akija upande wa CBE anashukia pale Bibi Titi, anaingia barabara ile ya Olympia Road, wanaongoza moja kwa moja mpaka anafika kwetu. Kwa usafiri hapa tunashukuru Mungu, kuna means kila aina, basi unaweza kushuka au mwendo kasi. Kwa Muhimbili unapitia barabara ya Mindu, lakini upande Upanga huku ni East Upanga huku, unafika mara moja.
Usafiri tunashukuru Mungu sana, na kwa watoto wa kike tunawahifadhi, tunawalinda, ni watoto wetu. Kwa hiyo wawe na amani kwa watoto wao hapa Andalusia. Asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Khadija Ali Alwi, ni chair lady au mwenyekiti wa kitengo hichi cha kina mama cha Andalusia, na niko hapa na Shadia, tuko pamoja katika kuendeleza elimu ya kina mama, na nimeona sasa hivi Shadia akasema pia wako na watoto wa kiume. Ni uzuri kwa tunaendeleza pande zote mbili inshallah. Pamoja na yote aliyozungumzia Shadia, sisi pia tuna program ya kuleta walimu kutoka Cairo, kutoka Misri. Walimu hawa wanakuja kwa sababu kama tulivyosema tuna madrasa yetu hapa, kwa hiyo tunaleta walimu ili wawatrain zaidi walimu wa madrasa yetu ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kila baada ya miezi 6 au mwaka wanakuja walimu kutoka Misri, wanakuwa na training mbalimbali za kufundisha walimu au kina mama masomo ya dini pamoja na Nurania na Qur'an. Lakini safari hii wageni wetu wameshafika, wapo hapa. Kesho watakuwa na orientation, watakuwa na program kubwa sana itakayokuwa Starlight kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2 ya usiku. Watazungumzia program mpya ambayo wanataka kuizindua kesho, ambayo ni diploma, kama walivyoita wenyewe ni Basic Islamic Studies Program. Program hiyo ni miaka miwili, itasomeshwa online, lakini katika mwaka mmoja watakuja mara tatu hawa walimu ili kuonana ana kwa ana na wanafunzi na kuwafundisha darasani. Kwa hiyo kutakuwa kuna session ya darasani na kuna session nyingine zitakuwa online. Zikiwa darasani wataingia darasani asubuhi saa 2 mpaka saa 10 au 11 jioni. Baada ya hapo wakisafiri walimu itakuwa online na itakuwa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3 ya usiku. Mafunzo haya yatakuwa kwa lugha ya Kiingereza na wanalenga sana mwanafunzi awe amemaliza form 4, na kwa sababu elimu atakayopewa ni elimu ya diploma ambayo akiweza kuendelea zaidi anaweza kuchukua hata degree ya Islamic Studies. Masomo yetu ni kama nilivyosema ni ya miaka miwili na yana mambo mengi kama tulivyosema, yani wanasomesha fiqh na aqida na tafsir, masomo mengi ambayo maelezo mengi zaidi natarajia kesho wenyewe watatuelezea na watatufahamisha, na program yote itakuwaje ya masomo yote tutayapata kesho inshallah. Karibuni wote kuhudhuria kesho ili mpate maelezo. Masomo rasmi yataanza tarehe 19 ambayo siku ya Alhamisi yataanza hayo masomo, na tutachuja kwa sababu tunalenga wanafunzi fulani ambao wanamaliza form 4 na wanajua Kiingereza na wana ujuzi wa internet ambao wanajua Zoom na mambo mengine. Na maelezo yote zaidi mtapata kesho inshallah. Karibuni wote, asanteni sana. Masharti yetu ya kukubaliwa katika kozi hii ya Diploma Islamic Studies ni at least una ufahamu wa lugha ya Kiingereza, na usio na wasiwasi kuwa tutasomesha basic Islamic knowledge kama program yenyewe inavyoitwa. Kwa hiyo tunaanza na msingi kabisa, tunaanza kutoka Surat al-Fatiha na mambo ya tahara yote, kila kitu kinaanza kutoka mwanzo kabisa, yani basic kabisa, tunaanza kama vile mtu hajui kabisa dini yote. Na hii kuna jina lingine kwa Kiarabu inaitwa ma la yasa almuslim jahlo, yani jambo ambalo kila Muislam hatakiwi awe halijui. Yani masomo yetu haya, yani kila Muislamu anatakiwa ayajue yale basic Islamic knowledge ambayo kila Muislamu lazima ayajue. Kwa msio na wasiwasi, karibuni sana. Hii ni kwa watu wote wanaoanzia mwanzo au wana elimu kidogo wanataka kuongezea inshallah.
Unaangalia Al Kheri Online TV.